Kwingineko, viongozi wa dini na wale wa siasa waliungana kwenye ibada maalum ya maombi kwa ajili ya gavana wa Nyeri aliyefariki Daktari Wahome Gakuru. Maombi hayo yalihudhuriwa na magavana Ferdinand Waititu wa Kiambu na Ndiritu Muriithi kutoka kaunti ya Laikipia na wabunge kadhaa kutoka kaunti ya Nyeri. Mbali na kumwombea mwenda zake Wahome Gakuru, ibada hiyo vilevile ilitumika kwa ajili ya kufanya dua maalum kwa naibu wa gavana Mutahi Kahiga anayetazamiwa kuapishwa hapo kesho.
Mtakatifu, Nyeri umepona. Juzi tuliona kwa magazeti watu wakisema, oh, kuna pengo Nyeri, oh, governor hataapishwa. Katiba inasema kinaga ubaga kwamba gavana akiondoka, atakayechukua usukani ni naibu gavana, na mambo hayo yatakuwa yakifanyika kesho. Sisi kama viongozi wote tumeshirikiana na tutashikana bega kwa bega na gavana ambaye anaingia kuona kwamba ndoto la gavana wetu mwenda zake Mheshimiwa Gakuru limetimia.
Na mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN leo wikendi jioni hii. Nasema asante sana kwa kupata fursa ya kutazama taarifa hizi. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena kuanzia mwendo wa saa 10 kwenye mbiu ya KTN, lakini kabla ya hapo saa 5 tutakuwa na taarifa za leo mashinani. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia wiki isiyo na bugdha ya aina yoyote. Kwa heri.